Hadi wa 6. Pia Isaya inazungumza habari hiyo hiyo 38 mstari ule wa kwanza. Simama hadi ulipo.
Mahali umenitoa,
Nabii Isaya anaambiwa na Mungu,
umenipigania, ukanishindia,
nenda kwa Hezekia umwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake.
ukaweka
Alizungumza ni maneno machache, Hezekia akayasikia masikioni mwake.
Yesu, ya jana ilikuwa ili upitie,
Isaya akaondoka, lakini Hezekia wala hakumjibu neno lolote Isaya. Yeye alijigeuza ukutani akasema, Bwana, kumbuka jinsi ambavyo nilienda kwa moyo mkamilifu.
sababu
Je, unamkumbusha nini Mungu wakati wa magumu yako? Wakati watakapokushtaki washtaki wako, utamkumbusha nini Mungu? Wakati wa habari mbaya, wakati wa taarifa mbaya, ni nini utamkumbusha Mungu? Kama Hezekia asingekuwa na chochote cha kumkumbusha angekufa. Lakini akageuka ukutani akasema, Bwana, kumbuka jinsi nilivyotembea na wewe. Kumbuka nilivyokutolea sadaka yangu. Kumbuka nilivyoitumikia madhabahu yako. Kumbuka nilivyo. Je, unamkumbusha nini baba mama? Unamkumbusha nini Mungu?
tumaini ya
Unaweza ukajiona una amani leo, lakini kuna nyakati zitafika.
tumaini, japo magonjwa na mateso,
Kuna nyakati zitafika ambazo utakuwa na sababu ya kumkumbusha Mungu kwamba Mungu, nikumbuke, nilitembea na wewe kwa moyo mkamilifu. Je, hili huwezi kuniponya? Je, hili huwezi kuliondoa? Je, huwezi kunirehemu? Je, huwezi kunisamehe?
neema
Hezekia akageukia ukutani akasema, Bwana, kumbuka jinsi nilivyotembea na wewe. Je, wewe unamkumbusha nini Mungu? Kuna nyakati ngumu tunapita chini ya jua. Tuna maumivu mengi ambayo tunakutana nayo chini ya jua. Lakini ni nini tunamkumbusha Mungu katika wakati huo mgumu? Wakati ambao unaona kila mtu amekukataa, hata uliyempenda amekuwa mbali na wewe, umebaki peke yako, unamkumbusha nini Mungu? Tumesikia shuhuda za watu ambao Mungu ametenda. Kwa jinsi ya kibinadamu ni ngumu kuvuka. Watu ambao umewapenda, uliwatamani, lakini wanakugeuka.
mbaya umevunja
Mimi nataka nikwambie, kuna nyakati ambazo mimi nilizipitia, sikutamani hata niwe mtumishi wa Mungu.
ili niingie umevunja
Kuna nyakati ambazo nilipita natamani dunia ipasuke niingie,
wako, kuwa nawe maisha
lakini Mungu ananiambia si mimi niliyekwambia ndo baba yako, hapo bado ni mtoto mdogo, yuko na vita. Kwa kuwa ahadi ya Mungu ni ya milele, nilisaidika. Nataka kila mtu ajihoji. Tumeona Hezekia anaambiwa na Mungu, tengeneza mambo ya nyumbani kwako utakufa. Ina maana hata kama singetengeneza angekufa tu, kwa sababu alishaambiwa atakufa.
Ebeneza, mapambano ulionipambania,
Lakini hakuangalia kwamba nitakufa au nitapona. Ngoja nigeuke nimwambie Mungu, si unakumbuka nilivyotembea na wewe?
asili ya maisha yangu
Si unakumbuka ile sadaka?
ukaiondoa na kuleta heshima. Kutembea na wewe Ebeneza,
Isaya kabla hajafika kokote, Mungu anamwambia rudi tena kwa Hezekia, nimeyasikia maombi yake na nimeongezea miaka 15.
Yesu, wewe ni Ebeneza.
Lakini kwa sababu alimkumbusha Mungu.
Ndugu yangu, mwite Ebeneza katika shida yako, mwite Ebeneza katika magumu unayopitia, ili akatembee na wewe.
Je, wewe unamkumbusha nini Mungu wakati wa magumu yako? Wakati ambao utakataliwa, hata unayempenda anaweza kageuka kawa kinyume na wewe, anaweza kawa ni mume ni mke. Je, wewe unamkumbusha nini Mungu?
Ebeneza, mahali umenitoa, muujiza umefanya, umenipigania, ukanishindia, ukuona imetosha, ukaweka furaha, ukafungua njia. Yesu, kumbe majaribu ya jana ilikuwa njia ili upitie na utende.
Umenipa ushuhuda sababu ya kukutumikia.
Ebeneza, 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 Ebeneza.
Tulizaliwa bila matumaini ya kuishi, ukaweka tumaini, japo magonjwa na mateso hukutuacha. Kipi kizuri uliona ndani yangu ili unipende? Ni neema yako, wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, Ebeneza,